Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kwa tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mwijaku, lakini pia tupo na Nandy baada ya Alikiba kuwa ameshare na sisi kwamba yeye bana nguvu zake kubwa ameamua kuwekeza kwenye kilimo, na ukiachana mziki ambao anaufanya na ambao watu wengi wanaamini kwamba Alikiba anafanya mziki tu, lakini kumbe yeye pia amewekeza nguvu yake nyingi kwenye kilimo. Nishia kumuona pia Dr. Jakaya Kikwete na mke wake walikuwa shambani huko, walikuwa wakivuna mazao ya mahindi. Kwa unaona kabisa watu wanajaribu wakubwa ambao wana pesa, ambao pia wana nafasi kubwa, wanawekeza nguvu kwenye kilimo kwa sababu ndio uti wa mgongo. Lakini sasa sisi vijana ukiambiwa nenda ukalime, unaambiwa kilimo gani wewe, unalima nini wewe, unajua zile. Kwa hiyo wanakuwa wanakataa. Vijana wengi wanabeza, wanakataa, wanaona kama kilimo si kitu chochote. Lakini Alikiba amejaribu kushare na sisi hapa kwamba yeye ni mkulima mkubwa, tena analima bustani, nyanya, vitu kama hivyo. Akivisha hapo anapiga pesa, anakwambia anapata pesa nyingi kweli kweli. Sasa Alikiba baada ya kusema hivyo alisema, aliposti picha na kusema kwamba wengi wanaonifahamu wamenifahamu kupitia mziki wangu. Hii haijatokea kwa bahati mbaya, cause maisha yangu nje ya mziki kwa kiasi kikubwa niliamua kuyaacha yawe private. Kwa muda mrefu nimewekeza kwenye kilimo na kiukweli imekuwa experience ya tofauti iliyojaa changamoto lakini yenye mkwanja kinoma. Nimesukumwa sana kushare hii na vijana wenzangu ili kuunga mkono jitihada za bi mkubwa kwa vijana wenzangu, sababu nakiona kilimo kuwa ni kitu cha uhakika kinachoweza kubadili life yetu. Wanasema ukitaka mali utaipata shambani. Mimi nakwambia ukitaka mkwanja jitupe kwenye kilimo. Kila nikipata time nitakuwa na share hapa challenges zangu kwenye kilimo na mikwanja ambayo nimeokota huku shambani. Nandy akaja mwambia kwamba mkulima oye, mkulima oye, nakupenda sana mkulima wangu. Anamwambia kwamba mkulima oye. Wewe sasa kwamba Nandy na wewe mwambie Billnass mkashike mashamba mlime. Mwambie na wewe Billnass mshike mashamba mlime. Wasema nakupenda Nandy, wasema kwamba like bus. Wasema kwamba oye, kilimo ni oye kabisa. Nandy oya, toa nyimbo mama, tunasubiri. Wasema Nandy dada, hiyo ni kiki ya nyimbo mpya. Wasema kwamba si wekeza na wewe kwenye kilimo make more money princess. Kuna pesa nyingi kweli kweli huku. Wasema kwamba acha shobo wewe. Wasema kwamba Nandy mkulima wa kishua. Wasema kwamba Nandy bado wewe na Billnass tunataka kuwaona mnashika majembe. Wasema kwamba oye, sema King katisha sana kiukweli. Huyu anasema kwamba Nandy sasa tatizo hata ukitaka mawasiliano yenu tunapata kwa shida vipi? Vipo vya kufanya na ninyi na maisha yakawa poa ise pande zote. Hebu dada ni cheki humu tuone tunajengaje. Huyu hapa Mwijaku aje mwambia utajiri wa mfalme ni shambani. Nani anabisha? Utajiri wa Alikiba ni shambani. Mwijaku anakuambia utajiri wa Alikiba ambao mnaufahamu kwamba Alikiba ana pesa, Alikiba na nini, huenda kwenye mziki hapati pesa nyingi kwa sababu Alikiba hata shows ambazo anazifanya si kama wasanii wengine. Anafanyaga show yani ile unajua mziki upo damuni anaupenda, lakini sio kwamba anageuza kama kazi, anautegemea kwa kila kitu. Anaupenda sawa, lakini si kwa asilimia 600, 500 huko. Kwa hiyo Mwijaku anakuambia kwamba utajiri wa mfalme Alikiba ni shambani. Nani anabisha? Basi kwamba hala jamani, hana pesa hizo za kupata pesa kupitia shamba. Basi kwamba sawa tu, ila mimi nakubali pale aliposema music ndio ilimfanya afahamike, cause wapo wakulima wengi na ndio wanaotulisha na hawafahamiki kutokana na kazi yenyewe haina wafuatiliaji wazuri. Na kila wakati tunasikia kilimo hakina faida yeyote kibongobongo. Basi kwamba si ndio Mwijaku? Labda ni kweli. Basi kwamba baki humo humo kwa King Kiba. Huyu mwingine anasema kwamba Mwijaku Alikiba ana nyumba nyingi sana amepangisha. Kwa hiyo pesa si kwa ajili ya kilimo tu. Hapati pesa kwa kilimo tu, bali hata kwenye majumba yake anapata pesa. Sasa Mwijaku ulikuwa haujui. Sasa Mwijaku Alikiba ni master plan wa kila kitu. IQ yake ya King Kiba ni kubwa mno, hawezi kulingana na wewe chawa wa kipumbafu. Wasema hakuna kitu kama hicho. Wasema kwamba Mwijaku wewe baki huko huko, King achelewe kukupeleka shambani. Sasa Mwijaku hapo ushapata pa kuanzia kama anakuona vile utakavyokuwa unaongea kwenye ma interview yako ukiwatukana wasanii wengine kwamba Alikiba kuwekeza kwenye kilimo, Alikiba kuwekeza kwenye kilimo. Sasa kwa Mwijaku nenda tena kwenye maokoto. Mwijaku ni mnafiki mkubwa wewe, na siku ya kiama matokeo ya matendo yako majibu yake utayakuta. Una roho mbaya sana mnafiki wewe. Wanasema kwamba hatukupingi DC kipenzi cha Watanzania. Wewe ndo msemaji wetu na msemaji wa King Kiba, msanii wetu pendwa. Wanasema sawa, tunasubiri mikwanja ya humo sasa tuweze kuona.
Unasema kwamba kilimo kaka mkubwa, kilimo ni hatari, inahitaji gharama sana. Unasema mfalme KA bwana shamba, tunakupenda semze baba. Unasema kwamba da haya bwana ISS, bwana shamba umeanza kumpa AKA, wewe ni kiboko kweli kweli. Unasema natamani ila upwilu umenikaba, natamani kuingia shambani ila upwilu umenikaba ko. Hapo ndo nakuwa napata changamoto kweli kweli. Unasema kwamba watu wapuzi kweli kweli, yani tajiri mwekezaji leo umeguswa. Wanasema kwamba jambo la msingi kabisa hasa kwa sisi vijana wengi wetu hatupendi kilimo, ili hali ni njia rafiki kabisa na ya kipekee ya kutuingizia kipato. Wengi tunadharau kilimo, tunaona kama vile ni upuuzi na kupoteza muda. Wanasema kwamba kilimo bila hela hakuna, hakuna ndugu yangu, shida ni mtaji wa kuanzia hicho kilimo, ndio changamoto. Kukodi shamba, mbegu, parizi na kadhalika mpaka unavuna, si kazi ndogo jamani. Wanasema takwimu brother, mkulima ni fala tu kwa mfanyabiashara, takwimu zinaibeba biashara, cheap and money. Wanasema kwamba ndo changamoto zenyewe zilivyo jamani. Kilimo ni kazi, inahitaji pesa nyingi sana, alafu sometime inaweza ikatokea la kutokea ukara hasara kubwa mno. Bora nisimamie tu biashara zangu. Nasema bro, kumbuka King alimi mwenyewe, yeye anatoa pesa, anapata pesa tena. Hiyo pesa ambayo yeye anaitumia kwenye hiyo issue ya kilimo akiipata, nikiipata mimi ni mtaji mkubwa sana. Kwa sisi vijana, kitu kikubwa tunachotakiwa kukifanya, kinachotufanya tuchukie kilimo, tunalima wenyewe kwa mikono yetu, na hivyo hatuwezi kufika kokote. Trust me bro, naongea cause mimi mwenyewe nishalima sana na bado naendelea kulima, lakini sijatoboa. Kilimo hiki ambacho nakiongelea ALIKIBA ni tofauti na kile ambacho nakilima mimi. Mimi napambana mwenyewe. Kwa kama nimeona maelezo mengi kama essay ya kipindupindu na measures zake, ila unaonekana kama umeongea jambo la maana sana. Wanasema King Kiba, kilimo tunakijua, ukiwa na 1 million kwenye tikiti unapata milioni 15 faida, unakodisha shamba 200,000, alafu 300,000 unanunua mbegu, 200,000 unalipa wafanyakazi, 200,000 nyingine mbolea, alafu laki iliyobaki ya kuvunia. Hawa ni wale motivation speaker wa Instagram. Ukiwa na miche zako 200 utafanya nini nini? Wanasema inapendeza kuona watu wenye ushawishi mnatoa hamasa kwenye kilimo. Vijana wengi wanapenda muziki lakini hawana vipaji vya kuimba. Mnapogusa sekta kama hizi ambazo vijana wana uwezo nazo kufanya jambo kama hili, inakuwa ni jambo zuri sana. Tunakupongeza King Kiba, umeupiga mwingi kweli kweli. Mimi nakupenda sana maana umefumbua vijana wengi. Nadhani wataingia kwenye kilimo na wao. Aisee, hongera King Kiba, umeupiga mwingi sana. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.